Mume wangu.
Yaani hapo mimi ndo napopata burudani.
Ndio ilivyo, unazikuwa mume wako mpe vitu vizuri vizuri, hali ajisikie.
Ah. Na enjoy sana. Najua nini? Yaani mpaka muda mwingine usione kwa nini narudi nyumbani mapema. Yaani na enjoy nikiona mapishi yako.
Kumbe mume wangu ndio unaweza kurudi eh?
Oh.
Usijali mume wangu, ndo nakupikia vitu vizuri zaidi ya hivi.
Ah. Na halafu yani inafikia kipindi yani mpaka najiuliza kwa nini sijakujua mapema.
Mume wangu bwana, acha hizo bwana.
Maana najikuta sasa hivi ni vinyama nyama vinaongezeka ongezeka.
Ah, na vitazidi kuongezeka, sio hapo tu.
Ha?
Eh.
Ah, Mungu wewe.
Mimi ndo Feti bwana.
Feti wewe? Ah, samahani kidogo Feti, samahani bwana. Samahani kidogo. Ah, naona ulikuwa unaelekea ofisini kwangu.
Eh.
Mimi kule nimesindika sindika tu mageti. Hapa nipo naelekea huku bondeni kufuatilia fuatilia madeni yangu. Sio watu bwana kuwakopa mpaka kuwakimbiza.
Sawa, mimi nitaenda kununua duka lingine kama umefunga.
Ah, kwa leo sio mbaya. Lakini samahani kidogo Feti. Kama ndakusumbua kidogo.
Bila samahani.
Vipi lile jibu langu?
Hilo ombi lako itashindikana. Si unajua mimi mke wa mtu eh?
Ah, Feti, mimi naelewa kama ni mke wa mtu sawa, lakini sasa unajua mimi hata nikiwa wa pembeni kidogo inakuwa sio mbaya eh?
Si nakwambia itashindikana.
Basi mimi niombe kitu kimoja kwa leo Feti, basi tupate kubadilishana hata namba mawasiliano.
Hilo nalo gumu. Utapopiga usiku mume wangu yupo?
Amna, nitajua nini cha kufanya. Samahani lakini samahani Feti. Kidogo tu eh. Feti eh. Kidogo tu. Unakuja pale kuchukua hata sukari kidogo, chumvi chumvi. Unakuja kuchukua chukua pale hela zako unakuwa unapeleka peleka finka kwa michezo yenu eh.
Ah, sawa.
Namba yako ndo
Mwisho 35.
35. Haya.
Ah.
Sawa.
Mume wangu, kuna kitu nimekimisi kutoka kwako. Nakosa haki zangu za msingi mume wangu. Tuna miezi 8 sasa tangu tuoane. Sioni chochote, sioni lolote mume wangu.
Kabla sijakuoa kuna tatizo lilinikuta.
Tatizo? Tatizo gani tena mume wangu?
Nilikumbwa na ugonjwa wa kisukari pamoja na ugonjwa wa kuanguka. Hilo ndio imepelekea kuwa na matatizo haya.
Sasa mume wangu, kwa nini usiniambie mapema mpaka nimekuuliza?
Nilikuwa na wasiwasi mke wangu. Ila kwa sasa itabidi tu nikuweke wazi.
Sawa.
Ila kwa kifupi, nimehangaika kwa madaktari wa hapa na pale. Wameniambia tatizo langu lina uwezo wa kutibika.
Sawa mume wangu, sina la kusema, ila siku nyingine wewe unasema, sio mpaka uulizwe.
Leo siku utafurahi mke wangu.
No. Hamna shida.
Naomba unisamehe sana.
Nitakuvumilia kwa sababu nakupenda sana mume wangu.
Hata mimi pia.
No. Tunakula nini?
Tuzungumza jioni hapa mpaka sasa hivi sijajua, ila siku niende barabarani, nikirudi huko nitajua nakula nini.
Sawa. Nakuruhusu. Haya, baadaye mume wangu.
Sasa ina shida.
Ah.
Mke wangu.
Mbe mume wangu.
Vipi?
Safi.
Mke wangu, naomba unisamehe sana,
Bila samahani mume wangu.
maana ahadi niliyokuahidi haijatimia.
Ondoa shaka mume wangu. Usijali mume wangu. Kwa kuwa nakupenda nitakuvumilia tu.
Maana mke wangu, inafikia kipindi nakuwa na hamu kubwa sana na wewe, ila inapofikia kipindi sasa nahitaji, ndio nakutana na changamoto kama hiyo.
Mume wangu bwana, usijali kuhusu hilo. Kawaida tu, mimi nilishasahau ujue.
Kweli.
Eh. Ah, kazi njema. Umenuna. Bwana, hapa nataka maji watu wengi hapa.
Eh?
Watu wengi.
Basi poa, baada ya mimi atakuwa barua.
Haya.
Ila nini? Baadaye kuna shemeji yako atakuja.
Shemeji yangu gani tena?
Manimongo.
Oh, kumbe Manimongo.
Eh.
Sawa, haina shida.
Basi poa.
Haya.
Sasa vipi dada Feti?
Poa.
Unahudumia ndani leo, unahudumia nje?
Nyanya vipi?
Nyanya bwana, kuna bodaboda nilimwagiza muda tu, lakini kila nikimpigia simu ananiambia yuko barabarani analeta, maana mzigo umeshuka stendi kule. Mpaka muda huu zimeshuka, ziko barabarani. Lakini bodaboda bwana, umepiga analeta mpaka sasa ndo namsubiria yeye.
Anipe tambi kama zipo.
Tambi. Yes, tambi nazo. Ila tambi nilizokuwa nazo mimi, ngoja. Mimi wandekeleko tunaleta tambi ila mimi hizi bwana.
Makoloni haya.
Eh, ndio kwa mimi ni makoloni. Haya.
Shilingi ngapi?
Ah, hii bwana fuko zima ile 2000.
Nipe.
Ili fuko zima 2000.
Yatanifaa jioni ha?
2000. Sawa, kuna kingine sijui cha kukudumiani?
Na bamia.
Bamia. Haya. Bamia tatu eh?
Jaza ongeza.
Haya, wewe mpenda nyongeza haya, tatu hizo.
Sasa je, ndo wapi?
Mia. Haina shida.
Ah, baadaye.
Yaani katika siku ambayo niliyostaajabishwa ndio leo siku mtoto kama yule.
Ushamaindi nini?
Unavyodhani muonekano kama ule ni jali gani anaweza akampitia mbele yake akashindwa kusimama? We acha tu.
Haya.
Lakini kubwa zaidi, Sanura nataka sasa wewe ndio usimamie pale. Sasa mimi nataka unisaidie kitu kimoja. Mimi namtaka ule mtoto. Mimi nimemwelewa Feti. Niache tu kubabaisha babaisha. Mimi Feti nimemwelewa.
Sasa sikiza nikwambie Mayumba. Mimi sinaga shombovu.
Najua.
Mimi yule pale nitaongea naye. Nitakuunganisha mpaka mwenyewe utapenda.
Uonge kweli sasa.
Basi wewe tulia. Mimi naenda kuongea naye yule na msuko namwambia maneno ya kila aina. Wewe mbona utaelewa?
Mimi nakuelewa na kingine kama kinini basi na hii utatetea vocha maana vocha zimenisha. Ningekupa vocha.
Ndio maana nakupendaga hivi hivi.
Na kingine sasa ukishaongea naye mambo kishakuwa murua ni cheki.
Na ndizi.
Wewe tena. Tena unachukua peke yako mmegeane tena usirudi tena mmegeane hiyo. Ndio tunapofilisikaga hapo.
Sijui nimwambie mke wangu, na hata nikimwambia sijui kama atanielewa, kwa kuwa nilishamwongopea sana kuwa naumwa kisukari.
Una tatizo. Tatizo lako tumeliona na limesababishwa na mwanamke, ila umekuja kwetu, haujachelewa, tutakutibia.
Kariba, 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 kariba. Kariba.
Na mganga aliniambia kuwa atanisaidia. Kuja nivumilie, huenda nitapona. Mke wangu.
Unasemaje mume wangu?
Mke wangu, si unaona muda wenyewe.
Mume wangu nimechoka, hebu nielewe, nimechoka.
Najua mke wangu, siku ya leo nipo vizuri mke wangu, tafadhali.
Sawa, mimi nimechoka, nimefanya kazi nyingi mchana, niache nilale. Kesho.
Tunajua tuna muda gani mke wangu?
Mume wangu nimechoka, nimekwambia kesho. Unataka kunielewa?